Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'd, Ibn Adam la takum mimman yansa'u fi tawbati wa yutawwilu al-amal wa yarju al-akhirata bighayri amal. Yaqulu qawla al-munafiqin wa ya'malu 'amala al-kadhibin au yaqulu qawla al-kadhibin wa ya'malu 'amala al-munafiqin. Yuhibbu salihina wa laysa minhum wa yubghidu al-munafiqina wa huwa minhum. Idha u'tiya lam yashkur wa idha muni'a lam yasbir yastawfi wa lam yufi. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika waadhi ambao humo katika vitabu vilivyotangulia. Inasemekana katika Zaburi ya Nabii Daud kulikuwa kuna mawaidha kama hayo: Ibn Adam la takum mimman yansau fi taubati wa yutawilu al-amal, ewe binadamu usiwe miongoni mwa watu wenye kudharau kutubia makosa yao na huku wanarefusha matumaini. Ukikosea ni kwa udhaifu wa kibinadamu, lakini anayekosewa katoa fursa kwa wakoseaji wajirekebishe kabla hajakutana nao. Tena anabembeleza kabisa, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubieni kwa Mola wenu mkikosea, lakini mkitubia tubieni kweli kweli. Akiridhika mwenye kuombwa toba anasamehe. Taubatan nasuha ni toba ambayo umetubu hurudii tena kosa, na Allah ajue hivyo, na umetubu huchekelei yaliyopita katika makosa, uchukie kwa nini ulikosea, utie nia kwamba sitotenda tena. Hiyo ndo toba ya kweli. Lakini unatubu kosa leo, unasema tumeambiwa ukitubu tu Allah anakusamehe, kwa hiyo nishasamehewa, kesho unaenda kufanya tena lile lile. Innama taubatu mali istimrari taubatul kadhibin, toba anayofanya mtu na huku anaendeleza kosa lile lile, hii inakuwa ni toba ya watu waongo, haikubaliwi. Kwa hiyo mawaidha hayo yalikuwa yanawaambia watu wa zama hizo, wakitubia watubie kweli, wasidharau suala la toba madamu wana uhakika wamekosea. Na wakidharau toba wanahuika kwa sababu ya matumaini. Wengi kati yetu nasema mimi madamu Muislamu peponi tu, pepo imeumbwa kwa ajili ya Waislamu na mimi Muislamu. Lakini Muislamu huyu hasali, Muislamu huyu hajali kwenye kufanya ibada zake, anaziharibu. Atashinda ajihesabu kafunga, kumbe funga imebatilika, mwenyewe hana habari. Atajihesabu kaja kusali, kumbe sala yenyewe mbovu, mwenyewe hajui. Yumo tu. Matumaini ndo yanayomuhuisha. Anasema nishasali, lakini uwezo wa kukagua hiyo swala yake hana, lakini anajiridhisha kwamba mimi nishasali na naenda peponi. Wenzetu walikuwa wanawaidhiwa hivyo, la takum mimman yansau fi tauba, binadamu usiwe katika watu wanaolalamisha, wanaofifilisha Wanaodharau suala la toba wakikosea, wayutawilu al-amal, na wakarefusha matumaini tu. Wayarju al-akhirata bighairi amal, na usiwe katika watu ambao wanataraji mafanikio ya akhira bila ya kuyafanyia kazi. Tunafikiri labda kuna uteuzi tukifika kule, yule wa wapi, wa Makongwe, yule mwenzetu Muislamu mpeleke. Yule wa wapi, yule Mzanzibari, Zanzibari wote walikuwa Waislamu, peleka. Sio hivyo, kinakaguliwa unachokifanya, shote kiwe kimetimiza vigezo na masharti, viwango vya ubora vinaangaliwa, halafu ndo ipigwe kazi yako thamani, unastahiki ulipo kiasi gani kwa kazi hiyo. Usitarajie tu kwamba utafanikiwa mafanikio ya akhira pasi na kufanya amali njema. Mafanikio hayaji bila ya kuyafanyia kazi. Yaqulu qawla alkadhibin, usiwe miongoni mwa watu ambao wakiongea wanaongea kauli za watu waongo. Wayamalu amala almunafiqin, na wakitenda amali zao wanafanya kwa mtindo ule wanaofanya wanafiki. Wanafiki hufanya mambo ya kheri, lakini hawatarajii kwa mambo yao akhira wala radhi ya Allah. Wakifanya mambo yao hufanya kwa malengo ya dunia. Sasa na sisi wengi tunaambiwa tusiwe kama watu hao. Wakiongea wanaongea uongo, wakifanya wanafanya kwa methodi ya watu ambao sio wa kweli kwenye imani zao. Yuhibbu salihina wa laysa minhum, usiwe miongoni mwa watu ambao huwa wanawapenda watu wema, lakini ye mwenyewe si miongoni mwa hao. Kinadharia anaonekana anawapenda watu wema asalihin, walaisa minhum, lakini ye mwenyewe si mwema. Wayubghidhu almunafiqina, anawachukia wanafiki, wa huwa minhum, kumbe yeye wao ndo wenzake, yeye ni miongoni mwa hao. Yastawfi walam yufi, mambo yake ya duniani hutaka atimiziwe sawa sawa, Allah amkamilishie mahitaji yake, lakini yeye akitaki kamilishiwa mahitaji yake, matakwa ya Mola wake hayatimizi. Yastawfi, hutaka yeye akamilishiwe ya kwake, walam yufi, yeye ya Mola wake hayatimizi. Akaenda kwenye mishemishe zake, anataka arudi na mafanikio, lakini anazisikia adhana tano za saa 24 haitikii hata moja. Ni mawaidha kama hayo mazuri waliokuwa wanapewa wenzetu. Tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana, na kukumbushana maana yake sio anayekumbusha yeye msafi katakasika kakamilika. Anayoyatumia kuwakumbusha wenzake huwa yanaelekea kwake kwanza. Kwa hiyo na yeye huwa anajikumbusha. Akisema mtu ya ayyuhalladhina amanu, na yeye ni miongoni mwa hao. Ujumbe unaokuja unamhusu. Kama ni amri inamhusu, kama ni katazo linamhusu, kama ni targhib inamhusu, kama tarhib inamhusu. Targhib maana yake ni hamasisho. Kama Allah kahamasisha jambo, tunatakiwa waliohamasishwa tuhamasike. Na kama kuna onyo Allah ametoa onyo, tunatakiwa tuonyeke. Kwa hiyo anayekumbusha na wanaokumbushwa kwenye suala hili wako jora moja. Waswahili wanasema ukimwonyeshea mwenzako kidole, hivi vingine vyote umevikunja vinakuelekea wewe. Kwa hiyo wewe ndo unahitaji zaidi kuliko huyo ambaye umemwonyesha kidole. Sasa kwa ujumla, kukumbushana yetu ya sasa hivi, hebu tupitie kwenye aya kadhaa za Qur'ani. Kuna aya mbili katika sura ya 36 na aya mbili nitazitoa kwenye sura ya 16. Nadhani hizo aya nne zitatosha Kukumbushana hapa baina yetu leo. Aya mbili zilizoko kwenye sura ya 36 ni aya nambari 77 na 78. Aya ya 77 na 78 sura ya 36, Allah anasema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Tunazifahamu hizi aya. Hivi mwanadamu haoni au hajui kwamba sisi tumemuumba kwa sababu dhaifu tu ya tone la manii? Mimi na wewe ni binadamu, tuwe tutakavyokuwa, lakini tunasahau asili yetu, tunasahau origination. Awalam yara al-insanu, hivi binadamu haoni, anna khalaqnahu, tumemuumba huyu mwanadamu, min nutfatin, kutokana na manii tu. Hakuna material ya ghali sana ulioumbiwa wewe, wallahi ni tone la manii tu. Na wala hawakupanga wale wasababishaji kwamba wakupate, walikuwa na starehe zao tu wenyewe. Tahamaki zikakutana mbegu mbili, ni vidudu vidogo hata havionekanwi na jicho, ikakutana sperm na ovum, ikaitwa mimba, pakaanza fertilization, ukaumbwa weye na mie na mheshimiwa yoyote na tajiri yoyote, kaumbwa hivyo hivyo. Min nutfatin, ni kutokana na manii. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki akishakuwa mtu anabadilika, anatuchenjia. Mwanadamu akishakuwa mtu akawa katika nafasi fulani, husahau asili yake, akatubadilikia, akawa ni mgomvi wa wazi. Yaatina bikhusumatin, anatujia, anatuelekea kwa ugomvi. Yani kiumbe anagombana na muumba wake. Wadaraba lana mathalan, na binadamu hutupigia mfano, hutufananishia picha. Akishakuwa anaitwa mtaalamu, anaitwa mheshimiwa, anaitwa doni na majina mengine ya mjini, basi yeye hujiona tofauti kabisa. Daraba lana mathalan, anatufananishia mambo. Yani kiumbe anamfananishia muumba wake mambo na anamkadiria uwezo kwamba hili muongo, anadai tu lakini haliwezi. Wanasia khalqahu, anasahau binadamu chanzo cha umbile lake. Qala, anasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, hamuachi bwana, tutafufuliwa, we tutafufuliwa, tutalipwa, tutalipwa. Binadamu asema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani anaweza kuhuisha mfupa kama huu uliokushavurugika kwenye udongo? Kisa na sababu ya kushuka hizo aya ni kwamba kuna mtu mmoja tajiri pale Maka, kasikia Muhammad yuko hapo anazungumza na wafuasi wake, kaenda kwenye maeneo ya Mava, kachukua mfupa wa miaka mingi nyuma, yani ukiushika hivi unavurugika. Kaenda nao kwa Mtume na yuko mbele ya watu anazungumza nao, ushahidi anakwenda kuwathibitishia kwamba anayoyasema Muhammad ni uongo na hayawezekani. Kuthibitisha kwake kuwa ni uongo, kachukua mfupa wa miaka mingi, yani kiumbe aliyekuwa na mfupa huo kafa miaka mingi, kama alizikwa umefukuka uko juu mfupa, lakini haufai, umevurugika.
Anaufikisha kwa mkono hivi mbele ya watu, kuambia hamuachi maneno mengine, msitupakie. Hivi mfupa huu anaye uwezo wa kuurejeshea tena uhai nani? Man yuhyil idhama wa hiya ramim, nani anaweza kuuhuisha mfupa kama huu ambao ushachakachika katika ardhi? Aya ya mbele yake Allah akajibu akasema kumwambia mtume wake, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, waambie huu mfupa atakayeurejeshea uhai ni yule yule ambaye aliuanzisha kuumba mara ya kwanza. Kabla haujawa mfupa, hiyo sababu ya kupatikanwa huu mfupa, mfupa haukuwemo. Manii kama ndo chanzo cha maisha ya kiumbe hai, manii hayana mfupa, manii hayana nywele, hayana chochote cha ziada, ni maji tu matwevu. Sasa kama chanzo cha kuumbwa kiumbe huu mfupa haukuwemo, ukaumbwa baada ya hiyo mbegu ambayo ni maji, basi yule ambaye kamfisha kiumbe yule akaoza na vikaoza vitu vyake, uwezo wa kumrejesha tena anao, ataurejesha kwenye uhai yule yule aliyeuumba mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, Allah anajua kila kitu kuumba. Na katika sura ya 16 aya ya 3 na ya 4 zinafanana maudhui yake na hizo. Allah amesema khalaqa samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun. Allah ameumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vyote vilivyopo ardhini. Ukisikia khalaqa, bimaana hivyo vitu havikuwepo, hapakuwa na mbingu wala hakuna chochote kinachonasibiana na mbingu, wala hapakuwa na ardhi na chochote kinachonasibiana na ardhi, havikuwepo. Lakini mfanyaji wa hivi yupo, ndiye aliyevianzisha. Taala amma yushrikun, ametukuka Allah, kaepukana mbali na hivyo mnavyomshirikisha navyo, mnamfananisha na hichi na hichi na hichi. Katakasika Allah hafanani na hivyo mnavyomfananisha navyo. Khalaqal insana min nutfatin, Allah huyo huyo ndiye aliyemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Walikutana watu na starehe zao, zikakutana na kuchanganyika mbegu za aina mbili, ya kiume na ya kike, ikawa ndo sababu ya kuumbwa kiumbe mpya. Khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki binadamu akishakuwa mtu anatubadilikia kuwa ni mgomvi wa wazi. Nilipenda kuchagua aya hizi nianzie maongezi yangu hapo, na nadhani mutaniazima masikio na nyoyo zenu kuzingatia hichi nitakachokisema. Hapo ulipo wewe mwenzangu sasa hivi na mimi mwenzenu hapa nilipo, napaswa ni recall, nikumbuke historia yangu, ingawaje kwa ufupi huko nyuma. Kabla sijawa mzee hivi, nimeshapita hatua nyingi sana. Hatua ya awali ni hiyo, sikuwepo, lakini nina asili ya kuwepo kwangu. Nina baba na mama, walikutana baba na mama. Kuna siku wakaambiwa, amepatikana kijana mpya huko, wakanipa jina, ndo chanzo changu. Kabla ya hapo sikuwepo wala sijulikani. Nimekuja katika dunia hii, na wewe hivyo hivyo umekuja katika hii dunia hii kitoto kichanga. Huna akili, huna elimu, huna nguo, huna kiatu, huna chochote, hata uwezo huna.
Na siku wakighafilika watu wanakula wamekupakata, wakati mwingine unarusha mkojo unaingia kwenye sahani ya chakula, mama hufumba macho, huyu baba hakuona, akamega tu pale palipoingia mkojo akafuta, lakini mkojo ushachanganyika, maana chengine hakipo. Wanakamua mpunga hivyo hivyo, ushawaongezea mchuzi, ndo unakotokea. Lakini inakuja, unabadilika, unaongezewa uwezo, unafadhiliwa, unaneemeshwa, unafikia pahala sasa una pesa, unafikia pahala unaitwa msomi, umesoma, unafikia pahala sasa we unaitwa star mjini hapa. Unabadilika, unasema hakuna Mungu, hakuna chochote, tunadanganyana tu.
Takbir. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Halafu wewe ndo unaobadilika, unaambiwa usizini, huu ni uchafu, si tabia nzuri kwa binadamu. Lakini ndo wewe unaochepuka, ukenda ukahangaika, ukafanya maasia yako haya na yale, kama hujakatazwa vile. Aliyeambiwa asifanye hili jambo ni nani? Wakati huo unajihesabu wewe Muislamu, umezalika katika mifupa ya Kiislamu, unatoka kwenye vijiji vya Kiislamu. Lakini ukishatoka kwenu ulipozaliwa, ukienda kwenye asbabu zako za kazi, unajifanya wewe kijogoo sasa. Huna kuchunga maadili, huogopi dhambi, huogopi chochote. Yaani unajihisi una nguvu sana, halafu una akili, unajiona wewe maamuzi yako yanatokana na akili yako mwenyewe, hutaki kuchangiwa mawazo. Umesahau ulikotokea na huamini kwamba ukiondoka hapa wapi unakwenda, na bado unajiita Muislamu. Sasa kama Muislamu aliyekatazwa hili jambo nani? Taarifa ya kwamba hili jambo halitakiwi we hazijakufika. Ukisema mangapi yanafanywa mimi nitafanya, unamkomoa nani? Tuko pamoja au nimewacha njiani? Nimenukuu aya, khalaqal insana min nutfatin, Allah kaumba mwanadamu kutokana na manii tu, hakuwa kitu cha maana. Faidha huwa, lakini manii haya yakishakuwa mtu sasa, huyu anabadilika, khasimu mubin, anakuwa ni mgomvi wetu, tunagombana, hatuelewani. Haijuzu kwa muumini kukatazwa jambo halafu ukalishabikia, ukalipenda, ukalifanya kwa inda, haijuzu. Lakini Allah anasubira sana. Angekuwa ana jadhba kama zetu hapa duniani pangekuwa hapana mtu tena hata mmoja. Na mwenyewe anasema hivyo Allah, walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira. Aya ya mwisho ya Suratu Fatir, sura ya 35. Kama Allah angekuwa ana adhabu za papo kwa papo, ukikosea kati ya adabu, ukikosea kati ya adabu, hapa juu ya ardhi asingebakia hata mmoja anayeduruduru, anayetembea tembea, hata mie na wewe tusingekuwepo. Kama alijiwekea kanuni, nimekataza mambo sitaki kuyaona, atakayefanya ninamuadhibu papo kwa papo, katika ardhi tusingekuwepo. Maisha ya wanadamu yangekuwa yameisha. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Allah amewacheleweshea hukumu zao binadamu mpaka kwenye muda maalumu uliotajwa. Iko siku ya kuja kupewa watu majibu ya mitihani yao. Fa idha jaa ajaluhum, siku muda wao utakapokuja wa kupewa matokeo, fa inna Allaha kana biibadihi khabira, kana biibadihi basira, hakika Allah hapa duniani waja wake waliokuwa wanayafanya alikuwa anawaona. Sasa wewe unatoka kwenu ulipozaliwa, unakwenda sehemu tofauti juu ya ardhi ya Allah. Tangu alipokuumbia moyo tumboni kwa mama yako, ukawa unapiga una pump, haujasita mpaka leo.
Hiyo service unayofanyiwa, kama ungeambiwa ulipe kodi, wengine tungeshindwa. Gharama za uendeshaji wa hayo maisha yako kubwa. Kwa nini usijitambue kwamba mimi ni makhluk, halafu yupo khaliku wangu, ukawa na adabu? Kwa nini? Au kuna mtu analipa gharama za moyo kufanya kazi? Kuna mtu analipa gharama za matumizi ya macho? Kuna mtu analipa gharama ya matumizi ya utupu wake? Vitu umeumbiwa kwa malengo maalumu, ukapewa na utaratibu wa matumizi. Kwa nini umisiuzi hivyo vitu? Na aliyekuwekea utaratibu anakuona, unamkomoa nani? Kwa hiyo kama kweli alivyosema mwenyewe Allah, ingekuwa kila anayekosea anapewa adabu baada ya kosa, asingebakia mtu juu ya ardhi hii. Lakini yanahifadhiwa tu matendo ya waja, na kuna siku ya kuja kupewa majibu yao, malipo yao, ambayo ni malipo yetu mimi na nyinyi, mimi na wewe. Hapo ulipo unahudumiwa, si unapumua hapo? Akitokezea mbabe akikubinya sehemu unazopumulia, kaziba pua, kaziba mdomo, sijui kama utafika sekondi 10 hujafa kwa kukosa hewa, unakufa for suffocation. Ndiyo, eh? Lakini Allah kakuachia unavuta hewa yake bure. Hata ukichimba kisima, ukichimba nini, ukaenda chini huko unaipata free of charge. Baada ya kuneemeshwa, wala humjui aliyokuneemesha na shukurani huna. Vitu ambavyo unapewa bure, hulipii gharama, halafu unamuasi aliyekupa hizo huduma. Damu inatembea mwilini tangu tumboni kwa mama mpaka umezaliwa, hiyo process ipo. Unajisifia, mimi nina afya bwana, mie mzima. Na demonstration Allah anakuonyesha wangapi ambao hawana hizo neema ulizonazo, wanazitamani. Inashindikana vipi na wewe kukoseshwa neema hiyo? Kwamba Allah analalamika, kaumba viumbe, kawaandaa vizuri, kawapa utaratibu wa maisha, wana maelekezo ambayo wanapaswa waishi kwa kuyafanyia kazi. Hawajui hata moja, wanaenda ovyo ovyo wanavyopenda wenyewe tu. Ndo Allah anaita huo ni ugomvi. Khasimun ni mgombanaji, mgomvi. Kwa hiyo kiumbe anakuwa ni mgomvi na muumba wake. Hivi mechi hii kweli tunaiweza? Niwaulize ndugu zangu, hii mechi ya kugombana na muumba wetu tunaiweza? Hizi aya tukizisoma tuzisome tukiwa na mazingatio, maana zinatisha ukizingatia. Allah anasema katika viumbe wake kuna wagomvi wake. Halafu hebu jikague, je, mie simo katika hao? Umo, kwa sababu unasikia wito huitikii. Umekatazwa mangapi unayafanya na anakuona. Kapendekeza mangapi kaamrisha hufanyi. Ugomvi huo. Na kuna siku sasa unakutana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia sahaba wake Abdullah ibn Mas'udi, iqra alayya alquran ya ibn Mas'ud, ewe Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, hebu nisomee Qurani. Ibn Mas'udi akastaajabu kweli kweli, akamwambia ya Rasulullah, aqra'u alayka alqur'ana wa alayka unzila, mie nikusomee wewe Qur'ani na Qur'ani umeteremshiwa wewe, wewe unatupa sisi. Mtume akamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mi mwenyewe napenda niisikie hiyo Qur'ani ikisomwa na mwingine, inasomwa mie niisikilize, ndo inaniingia, tofauti na nikiisoma mwenyewe. Hebu nisomee. Ibn Mas'udi ndo imo Qur'ani. Akamsomea sura ya 4, Suratu Nisa, kuanzia aya ya kwanza mpaka kafika aya ya 40 na 41 huko, akasikia kwikwi ya kilio kutoka kwa Mtume.
Na walipomwangalia usoni, macho yake yanatiririka machozi. Akamwambia, hasbuk hasbuka ya Ibn Mas'ud, inatosha, inatosha, inatosha. Aya gani ilimliza? Kasomewa aya inasema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Unahisi hali itakuwaje siku ambayo kila umma utaletwa na shahidi wao? Shahidi wa umma ni mtume. Kila umma na uletea shahidi wao. Wajina bika, na nakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, uwe ndo shahidi wa hawa watu. Nikuulize, hivi ndo ulivyowafundisha? Na wao niwaulize, hivi ndo mlivyofundishwa? Si mnasoma katika sura ya 7, Allah anasema wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Kuna siku ya mkutano mkuu nitakutana na nyinyi. Wallahi siku hiyo nitakuja kuwauliza watu niliowapelekea mitume, na nitawahoji hao mitume wenyewe niliowatuma kwa watu. Mitume wataulizwa, madha ujibtum, nilikutumeni kwa watu, mlijibiwa nini na watu ambao mliwafikishia ujumbe wangu? Reaction yao ilikuwaje? Inabidi watoe maelezo. Na watu ambao wamepelekewa mitume ndo akina sisi. Allah anasema atatuuliza, madha ajabtumul mursalin, nyinyi mitume wangu mliwajibu nini? Walipokufikishieni nilichowatuma mliwajibu nini? Hiyo siku sio ya kitoto, ndugu zangu. Tunatumia neema za Allah nyingi mno, halafu tunakosa shukurani. Tunazimisiuse neema za Allah, na wakati anatuona na kwake tutarudi. Mnanielewa vizuri eh? Tunafahamiana. Kwa hiyo amua, kama ni Muislamu uwe Muislamu kweli, usibabaishe. Kaa kwenye Uislamu vizuri, ndo rasilimali yako hiyo. Ukiondoka hapa uondoke vizuri, uondoke unasifiwa, na ukienda kuonana na Mola wako uonane naye hali ya kuwa kakuridhia. Si busara kuondoka katika dunia ikiwa una hasira za Allah kakukasirikia, na unaenda kwake akiwa kakuchukia. Anakuhudumia sana, anakuthamini sana, tena huduma anazokuhudumia kama atakwambia umlipe, wallahi huna uwezo wa kulipa.